Ndugu zangu, kama tunavyojua sisi Watanzania tuna utamaduni wetu, na utamaduni huu si nchi nyingi ambao wana uwezo utamaduni wa Tanzania. Bado tumo katika siasa zetu zile zile za ujamaa na kujitegemea. Leo huu mfano hai tumeonesha hapa kwamba tunapopata na maafa tunakimbiliana, kufarijiana na kusaidiana. Na huu ndio mfumo ambao wazee wetu, waasisi wetu marehemu Mzee Nyerere pamoja na Mzee Karume kwamba walitaka tuendelee na utamaduni huu wa kuendelea kusaidiana wakati tunapopata na matatizo. Mimi binafsi nawashukuru wote kwa namna moja au nyingine waloshiriki katika kuchangia na kumchangia mwanamke mwenzetu Mama Musa. Msaada huu ambao tumempa ni msaada wa kibinadamu. Nasema hongereni sana. Lakini hongera za kipekee zimwendee mkuu wa mkoa jamani. Mkuu wa mkoa huyu katika suala la ujenzi wa nyumba hii alisimama bega kwa bega, simu saa zote, makamu mwenyekiti, mwenyekiti, lakini mpaka ilivyomalizika, wakati alipokuja waziri mkuu akasema haiwezekani. Pamoja na yote, UWT kuna nyumba yenu na hii haitakabidhiwa mpaka mtakapokuja wenyewe. Tunakushukuru sana. Na hii ndio moja katika madhumuni ya Umoja wa Kina Mama Tanzania, kwamba katika madhumuni yetu ni kwamba UWT iwe ni kimbilio la wanawake wote. Kwa hiyo tunashukuru kwamba bado tunaishi katika mule mule katika madhumuni yetu ambayo tumesema kwamba hii jumuiya iwe ni kimbilio la wanawake wote. Niseme nawashukuru pia wale ambao wametoka Singida. Singida oye! Ambao wametoka Singida lakini wamekuja pia nao kwa upendo. Kwa upendo na umoja na ushikamano wetu. Hii inaonyesha wazi kwamba kina mama sasa hivi yale maneno ya zamani kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie sasa hivi yamebadilika. Sasa hivi tunakwenda kwamba rafiki wa mwanamke ni mwanamke mwenziwe. Na ndiyo maana leo tuko hapa tunamkabidhi Mama Musa nyumba yake, nyumba nzuri ambayo imekamilika, na tunaamini kwamba Mama Musa, japo hataki kutuonesha Baba Musa, lakini kwa kweli maisha yake yatakuwa mazuri na ataendelea. CCM oye! Kwa kuwa tumekuja hapa leo, kama mnavyojua, mwezi wa kesho, kwa maana mwezi wa Februari au mwezi wa pili, ni mwezi ambao chama chetu cha Mapinduzi kimezaliwa. Kwa niaba hiyo basi sisi UWT Taifa tukasema tuitumie siku ya leo pamoja na makabidhiano ya nyumba, lakini tuzindue rasmi sherehe hizi za maadhimisho ya miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi.
UWT oye! UWT safi! Safi. Jamani, nawashukuru sana. Nashukuru sana UWT. Nawashukuru sana na wengine ambao wameniunga mkono. Wale wote walionisaidia, Mungu awabariki. Nashukuru sana.
Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM Taifa, aliahirisha ziara yake akaja kwenye hili hanga akaona jinsi gani wana Hanang' wameathirika. Lakini leo tuna furaha kubwa. Baada ya waziri mkuu kuja, alisema kwamba UWT watakuja kukabidhi nyumba yao, na leo amekuja makamu mwenyekiti pamoja na salamu za mwenyekiti mwenyewe, lakini amekuja na salamu zake, lakini wamefanya mambo makubwa kukabidhi hii nyumba. Tunamshukuru sana Queen Sendiga.
Sendiga sidhani kama aliwahi kulala nyumbani kwake mpaka hili jambo limetulia. Tunakushukuru sana mkuu wetu wa mkoa, hujawahi kutuacha wewe na timu yako, watumishi wote wa serikali na madisi waliokuwepo na DC wetu aliyekuja sasa anaendeleza mshikamano tuliokuwa nao.